Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema jamii ina wajibu wa kuendeleza mila, silka na desturi zinazoimarisha umoja na kujenga maadili kwa jamii hizo. Akizungumza mara baada ya kukamilika kwa maulidi ya uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko katika kijiji cha Pitana Zako Shangani Mkokotoni, wilaya Kaskazini A Unguja, amesema maulidi hayo yamekuwa yakiongeza umoja, lakini pia yamesaidia kuimarisha maadili ya vijana wa kijiji hicho. Aidha, ameshauri maulidi hayo yatumike katika kuwaelekeza vijana namna gani ya kuishi katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Dunia sasa hivi imebadilika, na kubadilika kwake maana yake ni kutokuwa na maadili, na ndio maana hayo yote yanatokezea, udhalilishaji na mambo mengine yote ni kutokana tu na watu kuwa hawana ile maadili mema. Lakini jambo kama hili leo mimi nimefanya kijijini kwetu na mwingine akifanya kijijini kwao, halafu watu tukishamaliza tukakaa na watoto zetu tukawafahamisha nini sisi tumetoka wapi, wanatakiwa waelekee. Hilo ndio lilokuwepo. Na sababu kubwa ya kubadilika kwa haya maadili na mmong'onyoko wa maadili ni moja tu, huu utandawazi. Watu kila kitu tunaiga magharibi. Mtasema no, this is a time, time yake kama hivyo. Sasa unakuta watu wengi hawakai na watoto zao wakawaambia kuna nini, wanataka wafanye nini, isipokuwa watoto wanafanya wanachojisikia. Ndio haya yote. Kwa hivyo wito wangu, sisi watu wazima lazima tukae na familia zetu na tuzipe maelekezo ambayo dini imetuamrisha, lakini na asili yetu. Maana sisi Wazanzibari asili yetu ni tabia njema, hakuna ambaye hafahamu. Lakini ukiangalia sasa hivi tabia yote watu wanafata mambo kizungu. Sasa nafikiria si tatizo kufata kizungu, lakini asili yetu haitakiwi kuachwa. Maulidi yakifanyika kwa wingi nasema, lakini pamoja na kufanyika kwa wingi, kama sisi watu wazima hatujawa tayari katika kuwaeleza watoto zetu, kwa sababu adhabu yoyote, faida yoyote inaanzia nyumbani. Huku kama hapa wengine wanakuja hata haya maulidi hawajasikiliza, lakini wako vipembeni wanasikiliza, wana mambo yao, hata yale makubwa ya maisara hivyo hivyo, wengine hawaja hata kwenye kiwanja. Lakini mawaidha na miongozo miema inatakiwa sisi wazee. Wazee wakinyooka hakuna mtu anapinda. Yaani hiyo haitaki tochi. Sisi zamani tulivyokuwa tunakaa, mnakula kitoweo huwezi kula. Leo hapa mtoto anaanza yeye mwanzo, na wewe ukizepetuka basi wanamaliza wao kabla ya wewe. Lakini si unaweza ukala mpaka ukafika mwisho, au mnamwambia mzee tuanzie, aanze yeye. Lakini siku hizi watu wanafanya kama kawaida. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeondoka ondoka. Wito wangu, jamii ikae chini, itafakari, ione kwa nini tumefika hapa. Na tukiweza kujiuliza kwa nini tumefika, na kila mtu ajue ana mchango wa kuhakikisha hayo mambo hayatokei. Yeye ajiulize ameshiriki kwa kiasi gani na kwa faida ipi, ndio hapo tutaweza kurekebisha haya mambo.
Nao baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wameiasa jamii kuwa na malezi ya pamoja katika kuhakikisha Nao baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wameiasa jamii kuwa na malezi ya pamoja katika kuhakikisha wanaepukana na vitendo viovu ikiwemo udhalilishaji.
Kwa jina naitwa Masudi Adi Amor, mzaliwa hapa Shangani, lakini iko mjini haipungui miaka 50 mpaka 60. Lakini akitokea mambo ya huku tunakuwa mbele mbele kuyatekeleza kutokana na juhudi na upendo wa zamani wa wazee. Kwa hivyo ndo tunaendelea kama hivi. Na hapa onyo au maelezo kwamba haya mambo ni mabaya sana, wayaache moja kwa moja. Leo inafika hadi mzee wa miaka 70 anamdhalilisha mtoto wa miaka 6. Imekuwa ni udhalilifu mkubwa. Kwa hivyo mambo kama haya tunataka yaondoke kwa salamu, kwa uwezo wa Allah. Atuondoshee, si hapa tu, mitaa yote Unguja na Pemba na Tanzania nzima, waondoshe mambo kama haya. Toa ushauri kwamba baada ya kusoma maulidi, kutoa sadaka au kabla sadaka, asimame shekhe au mkuu wa mtaa atoe mawaidha mazuri sana kuhusu watoto wetu wa kisasa waliokuwa hawasikii. Kwa hivyo walainike, wafate maelezo ya wazee.
Jina naitwa Moza Omar Hamisi. Kwa upande wa Kiislamu, kwenye mikusanyiko kama hii hadhara ya watu, tunatakiwa sisi wenyewe kama wanawake kwanza tujihifadhi, ili na wale watoto wetu wapate kuiga na sisi mfano wetu. Lakini kama sisi wenyewe itakuwa hatuko Kwenye hadhara ya watu kama hii hatuko kama makini na kujihifadhi, watoto pia watakuwa hawana maadili mema. Isitoshe pia ni uangalishi wa watoto. Tuangalie watoto kwenye mikutano kama hii, tuwe nao pahali pamoja, wasizembee huku na huku, kwa sababu aweza akachukuliwa mtoto, wewe umeshughulika na mengine, yeye hayupo, huwezi kujua. Hata ukija ukimtafuta kashaanza kudhalilishwa. Naona kwa kiwepesi hasa turudishe yale maadili yetu, kama maulidi kama ya mfungo sita, tuelimishe wana wenzetu wajue kuyafanya, wasiache, maana ni kama asili, na si kama asili tu, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kaeka, maana maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuweko. Kwa hiyo tuchukue mfano wake na sisi tuendeleze maulidi yetu.
Kutoka Pita na Zako Shangani Mkokotoni, wilaya Kaskazini A Unguja, Ahmed Abdullah, ZANLIGHT TV, Zanzibar.